Je, unawakumbuka wakongwe waliowakilisha Kenya kwenye mashindano ya kandanda nchini Afrika Kusini mapema mwaka huu? Kundi hili la kina mama wakongwe sasa linajiandaa kwa mechi zaidi ughaibuni, huku hafla iliyoandaliwa na mmoja wao ikiwaleta pamoja miezi kadhaa baada ya safari yao ya kihistoria. John Wanyama alikuwa nao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Tulipowasili nyumbani kwa Gertrude Mutai, kijiji cha Mutei, kaunti ya Uasin Gishu, wageni walikuwa wamewasili na ibada maalum na maombi ya shukrani ikiendelea. Nyimbo za furaha zikachezwa pamoja na minofu kwa wageni kusherehekea mafanikio ya nahodha wa timu ya wakongwe. Timu ya wakongwe iliwakilisha Kenya katika ligi ya wakongwe Afrika Kusini mwezi Aprili. Gertrude bado akitamaushwa na safari hiyo.
Sikujua ati ndege ilikuwa, nilikuwa kwa ndege ndani. Nilikuwa nafikiria unaenda panda ndege kwa uwanja. Nikauliza na ndege iko wapi? Mbona tunatembea juu na ndege nyingi iko nje? Sasa tutapandia wapi ndege? Kuingia ndani naona watu wanapeana makaratasi, nasema hii namba iko wapi? Hii namba. Sasa mimi nikauliza na ndege yenyewe iko wapi? Nikaambiwa huko kwa ndege ndani. Ndege kuamuka ina shake. Sasa mimi kusema leo kwisha tena.
Kwa sasa ajuza hawa wana matumaini makubwa kwa shirikisho la mpira kwa wakongwe kuwafaidi wengi.
Sisi si kucheza mpira peke yake, tuko na 5 thematic areas. One of them is health and wellness. Health and wellness in the sense that makranis wakikuja kwa kiwanja na kucheza, hiyo maugonjwa inaisha. Ya pili ni conflict resolution. Watu wakiishi ama wakiishi nyumbani, kuna shida ndogo ndogo hata ile watu wanaweza kosa kusalimiana hata mwaka mzima.
Tuko na tournaments yenye iko mbele yetu. Tuko na ya Zambia ambayo iko karibu, alafu tuko na ya US na ya France. Si tunasema saa hizi safari ya wasee ni kutembea, si kukaa nyumbani.
Mimi nataka nishukuru sana. Sisi tumefika mahali tumefika kwa sababu ya Royal Media Services.
Lulu Hassan mwenye alinianzia hii kazi ya mpira. Sikuwa nimekanyaga studio, lakini siku ile nilipata Lulu Hassan roho yangu ikatulia, nikasema kumbe siku moja utaweza salamia mtu kama Lulu Hassan.
Kwa sasa wakongwe hawa wanajiandaa kwa mashindano ya kipekee nchini Marekani na Ufaransa. John Wanyama, runinga ya Citizen, Mutei, kaunti ya Uasin Gishu.